Anakwenda Manyama, anazunguka wale Manyama, anakwenda Manyama, anakwenda Manyama, anakwenda Manyama, anaingia ndani ya box, Manyama anakwenda Manyama, anakwenda. Haya haya, wamejachamaa hapa Namungo. Edward Manyama, Edward Charles Manyama, dakika 25. Wachezaji wa Yanga wameshika viuno, wachezaji wa Yanga wameshika viuno. Bao la pili, Mwalimu Kashasha.
Asante sana Jesse John, ni bao moja zuri, lakini niseme tu ni msifu mwalimu wa Namungo, amefanya ameuskani mchezo first half, akaona matatizo ya Namungo yalikuwa wapi, kwa nini alikuwa anacheza sana chini na kwa nini mashambulizi yalikuwa ni mepesi kupitia upande wa kushoto. Kaleta mtu ambaye ameonekana sasa kama engine room ya Namungo iko kwa Charles Manyama, amekwenda deep kwenye penalty box akijua kabisa ule mpira utakuja. Lakini seme sifa mojawapo ya Namungo, wana fiziki kwa maana ya ubora wa utimamu wa mwili, wana nguvu. Kwa hiyo mtu ukijigonga kwa mchezaji wa Namungo lazima umejipanga, haonekani kutetereka. Alichokifanya, amepewa mpira, katulia, kapunguza wa kwanza, kapunguza wa pili, hapo akapiga missile blockbuster moja la mguu, in step standard shot upande wake wa kulia ambako ni kushoto kwa Metacha Mnata. Kama naweza ni vipimo pale, nadhani ni ule umbali wa kama mita 16 17 hivi ndani ya penalty box, lakini kama ni kasi ya ule mpira basi ni kilomita labda 80 kwa saa. Unaweza ukaimagine ni mwendo gani wa kasi au mwendo gani kasi wa gari kama inakimbia kwa kiwango gani. Kwa kweli ni mpira mzuri Namungo wamebadilika second half. Sabu za mwalimu alizofanya, nadhani aliona mengi kama nilivyosema Jesse kwamba mwalimu akiona anafanya mabadiliko kulingana na anachokiona nini kitakachomsaidia ili kuleta tija kwenye timu yake.
Unaletea maji ya kunywa hapo nani chini hapo chini.
Na anakwenda benchi.